Hujaona pesa hapa imedondoka? Eh? Jamani, mimi si nilikuwa na hela mfukoni humu jamani, mimi nimeweka kabisa. Ah. Mke wangu, nimeangusha hela. Ah.
Yaani nimefanya makosa makubwa sana kuolewa na mwanaume muongo kama wewe. Maana sasa hivi ndio unaonyesha tabia yako halisi kabisa. Yaani mpaka najuta kwa nini nimeolewa na wewe.
Sasa mke wangu unasemaje unajuta?
Kwa hiyo umeona uje unichezee drama zako hapo eh?
Sala, mimi pesa nilikuwa nayo shilingi 20,000, 35,000 nilikuwa nayo mimi. Eh?
Hivi Jerome, umhurumii hata mtoto kwa hali aliyokuwa nayo, kutwa analia. Kila siku analia. Eh? Wewe muonee huruma, uumii.
Hivi mke wangu, unajua mimi napambana kiasi gani? Eh? Unajua mimi mangapi ninayopitia huko mke wangu? Eti. Dokta.
Jerome, naona umebaki tu kuwa mwanaume jina. Mwanaume usiojua kuweka akiba. Mwanaume usiojua kumhudumia mwanao. Hata familia yako kuihudumia inakushinda. Unataka mimi nikuiteje? Mshupavu, mpambanaji au mkakamavu?
Mke wangu usinilaumu. Mimi nipo kwa ajili yenu nyote. Mimi nipo kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanaenda vizuri.
Wewe upo kwa ajili ya mmoja wetu kati ya hapa apotee. Sasa unakaa hapo unafanya nini? Jerome, kalete hela tumpeleke mtoto hospitali.
Jamani, mbona makelele hivyo hospitalini hapo? Kwa nini mnapiga kelele? Hamuonei hata mtoto wenu huruma?
Basi basi basi.
Bwana Jerome, umeshindwa kukaa na mke wako kuongea naye vizuri mpaka mpigie wagonjwa kelele?
Basi. Lale lale.
Samahani. Mimi nilikuwa na pesa mfukoni, 35,000.
Basi basi basi.
Ni pesa ambayo nimeuza vitu vangu vya ndani ili niipate kwa ajili ya matibabu ya mwanangu.
Hiyo haihusiani.
Tatizo sio ni dokta.
Hebu angalia njia ulizopita, labda hela yako itakuwa umeidondosha huko. Haina haja ya kupigizana kelele na mke wako.
Basi.
Sijui umenielewa?
Sawa.
Sihitaji kelele hapa ofisini.
Sawa, samahani. Sawa.
Hivi Jerome, umeuza vitu vya ndani kweli?
Sasa mimi ningefanyaje mke wangu? Mimi nina pesa. Wewe mwenyewe unajua kama mimi hela sina. Ningefanyaje?
Umekosa hata mtu kumkopa? Jerome! Jerome! Ah.
Sala. Sala mke wangu. Mke.
Ndio chukua unachokitaka hiki ndio chukua unachokitaka. Umeamua mpaka mwanangu amekufa. Nitabaki na nani mimi? Yule ndo alikuwa faraja yangu. Yule ndo alikuwa kila kitu kwangu.
Mama.
Jerome, nakuchukia, nakuchukia, nakuchukia.
Dokta.
Mnaridhika kwa kilichotokea, si ndio? Mnathamini sana pesa kuliko uhai wa mtu.
Bwana Jerome, pole sana kwa msiba wa mwanao.
Dokta.
Bwana Jerome, hem punguza hasira kidogo. Usiwe hivyo ndugu yangu. Jaribu kushusha hasira zako kidogo ili tuongee tuelewane.
Dokta, mimi na yeye tulishaongea. Mwanangu aendelee kupata matibabu, mimi nikiwa natafuta pesa. Leo umeshindwa kumtibia mwanangu, eh? Tikisa sina pesa. Dokta, sawa sina, lakini kwa nini umeshindwa?
Hapana, sivyo hivyo unavyofikiria. Ila kabla hujanilaumu mimi, lazima ujue kwamba Mungu naye anapanga. Usitake tu wewe unachotaka kiwe.
Eh? Mungu anapanga. Mungu anapanga mwanangu kufa, si ndio? Eh? Mungu anapanga. Mungu anapanga mimi kukosa hela ya matibabu, si ndio? Dokta, usiniambie Mungu anapanga wakati ni kosa lako.
Unavuka mipaka. Unavuka mipaka. Hebu kuwa na imani. Huyo mtoto amekupatia Mwenyezi Mungu. Hivyo usikufuru. Mungu atakupa mwingine kama alivyokupa wa kwanza. Kuwa na subira ndugu yangu.
Dokta, mimi nakulaumu wewe ulioshindwa kutoa matibabu kwa sababu sina pesa. Simlaumu Mwenyezi Mungu. Lawama zangu ni kwako dokta. Kwa nini umeshindwa kutumia taaluma yako? Kwa nini umeshindwa kutujali sisi? Sio kila mtu ana uwezo wa kipesa. Haya maisha, leo upo hivyo, kesho utakuwa hivi. Sara, Sara mke wangu. Sara mke wangu. Brother, umeniulia mke wangu brother.
Oya jamani, msaada basi jamani, mbona mnaangalia tu? Oya bro. Msaada. Basi pita huko. Oya dogo, fungua mlango, fungua mlango huko. Oya dogo dogo. Kafungue mlango wa nyuma kule, kafungue.
E Mungu, najua nimezaliwa katika familia ya kimaskini, lakini sio sababu ya wewe kuniadhibu hivi, sio sababu ya wewe kunihukumu kiasi hichi. Ugumu wa maisha, nimeshindwa kumtibia mwanangu, nimempoteza mwanangu mimi. Hali ya umaskini, nimempoteza mke wangu. Nani ambaye nitakayecheza naye? Nani atakayekuwa furaha kwangu? Mungu we, bora ningewasikiliza wazazi wangu mimi.
Umesikia bwana? Sisi tunafurahia kutuletea mchumba wako, sawa eh? Tena tumefurahi sana kwa sababu baba sasa umekuwa, lazima uwe na mwenzio, ujenge familia yako, au sio mke wangu?
Sawa.
Ndiyo kweli.
Kwa sababu kijana, unapotafuta pesa na ukafanikiwa kupata pesa na ukawa na sehemu yako ya kuishi, kinachofuata lazima uwe na mwenza.
Kwa hiyo hongera sana mwanangu.
Sawa sawa. Asante mama.
Lakini sawa, ila pale uliporusha mshale wako haujalenga sehemu sahihi. Yaani kwa maana kwamba shabaha yako pale imepotea.
Eh?
Ni kweli mwanangu, hayo anaongea baba yako yuko sahihi kabisa. Ile familia sio sahihi kabisa, ina matatizo kama yote, ina magonjwa ya kulisi kama yote. Kwa hiyo sisi hatuko tayari kukuona ukiingia katika matatizo mwanangu.
Kama alivyosema mama yako, ule ukoo sio ukoo wa kuoa. Ule ukoo una mikosi kila aina, wizi wao, ushirikina wao, na magonjwa ya kurithi ya kwao pia toka enzi ya mababu na mababu. Na mtu yoyote ambaye amekwenda kuolea katika ule ukoo hajawahi kutoka salama. Mwisho wake wanakwenda kuishia pabaya. Kwa hiyo sisi kama wazazi wako tunakutakia mema, lakini pale hatukushauri. Tafuta sehemu nyingine.
Lakini baba, si mbona tunapendana?
Unazungumzia kupendana? Kupendana hata wanyama wanapendana. Sisi tumeshakwambia pale si sehemu sahihi ya kwenda kuoa. Full stop.
Jerome, ebu kuwa msikivu basi, elewa anachongea baba yako eh? Hivi mzazi gani anayependa mwanaye aingie katika matatizo? Sisi wenyewe pia tunakutakia uwe na maisha mazuri mwanetu eh? Hatuko tayari kuona wewe unaingia katika matatizo, umeelewa?
Sawa, mimi nimewasikia na nimewaelewa pia, ila nitalifanyia kazi.
Umetusikia na kutuelewa, ila utayafanyia kazi. Kwa hiyo sisi maamuzi yetu tuliyokupa wewe ina maana kwamba unaenda kuyachuja, si ndio? Umekuwa sasa. Kafanya unachokitaka. Kafanya unachokitaka.
Nimekosea wapi? Nimekosea wapi mimi?